Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Vigogo mahasimu wa Sudan Kusini wakubaliana kukutana tena katika duru nyingine ya mazungumzo. Kuna matumaini ya mwafaka. Juhudi za Marekani na Ufaransa za kukabiliana na wapiganaji wenye itikadi kali wa Kiislamu huko Mali zinapamba moto. Unaweza kusoma ama kuandika juu chini chini juu. Leo tunakuletea kijana mwenye kipaji hicho. Kaa nasi.
Na michezoni, usishangae usiku huu ukisikia magoma Afrika. Hatimaye Super Eagles watanua mbawa zao na kuonyesha Iceland kivumbi katika mechi yao ya pili ya kombe la dunia.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Waziri wa habari wa Sudan Kusini Michael Makuei Lueth amesema Rais Salva Kiir atashiriki duru mpya ya mazungumzo ya amani na kiongozi wa waasi Riek Machar wiki ijayo. Hebu tuangalie kilichotokea siku chache zilizopita. Katika mkutano wao Addis Ababa, ni kwa mara ya kwanza rais na Bwana Machar walionana ana kwa ana kwa mazungumzo miaka miwili iliyopita tangu mpango wa amani kuvunjika. Waziri alisema aliondoa kabisa uwezekano wa Machar ambaye alikuwa makamu wa rais kabla wakosane na Rais Kiir mwaka 2013 kurejea serikalini tena. Machar pia ataachiliwa huru kutoka kifungo cha nyumbani Afrika Kusini na kupelekwa nchi nyingine ya mbali, nchi ambayo bado haijatajwa. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza ametutumia taarifa hii kutoka Addis Ababa.
Ulikuwa mkutano uliojawa na matumaini kwamba huenda ukamaliza zaidi ya miaka 4 ya mapigano makali nchini Sudan Kusini. Lakini baada ya siku mbili ya mazungumzo, pande zinazozozana kwa mara nyingine zilishindwa kuafikia makubaliano, huku kila mmoja akivutia kwake. Hata hivyo, hatma ya kiongozi wa waasi Riek Machar ilitatuliwa. Kifungo chake cha nyumbani kitaondolewa, lakini serikali imesema haitakubali ashirikishwe katika serikali yote ya mpito itakayobuniwa, wala hataruhusiwa kuishi katika taifa lote jirani wa Sudan Kusini.
There is difference in politics between your own social relations with a person and your political relations.
Kuna tofauti katika siasa kati ya mahusiano yako kijamii na mtu na mahusiano yako kisiasa. Kisiasa hatumtaki Riek Machar, lakini ni Msudani Kusini mwenzetu.
Politically, we don't want Riek Machar, but he's a South Sudanese.
Kijamii tunashirikiana naye.
Socially, we
Lakini taarifa kutoka kundi la waasi linaloongozwa na Machar limekashifu vikali matamshi hayo. Chama cha SPLM SPLA inatoa wito kwa wanachama wake na umma kwa ujumla kupuuza matamshi haya kwa kuwa yanatoka kwa watu wasiotaka amani katika utawala huu. Matamshi ya waziri wa habari hayapotoshi tu, bali pia ni kipuuzi, kwani yanatoka kwa mtu asiyetaka amani na marafiki wake, asiyetaka amani na mahasimu wake. Katika awamu hii ya mazungumzo, serikali na waasi walishindwa kukubaliana kuhusu jinsi ya kugawana mamlaka, kuvunjwa kwa bunge na iwapo vikosi vyao vitaunganishwa au nchi kusalia na jeshi mbili.
We all have said enough is.
Wote tumesema sasa basi. Wote tumeapa isijirudie tena. Sasa muda wa ahadi umekwisha. Tunahitaji kuchukua hatua na hatuna muda tena.
We need to act, and time is not on our side.
Pande zote mbili pia zinakabiliwa na tishio la vikwazo kutoka jamii ya kimataifa ikiwemo Marekani, Umoja wa Mataifa na shirika la IGAD. Awamu nyingine ya mazungumzo sasa inaelekea nchini Sudan, ambapo suala la uchumi litazungumziwa kwa mara ya kwanza kabisa katika majadiliano haya. Lakini suala kubwa ni iwapo pande zote mbili zinaweza kutekeleza kikamilifu makubaliano yote ambayo yataafikiwa. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie vichwa vingine mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mchezaji nyota wa mpira wa tenis wa zamani Boris Becker Anasema uteuzi wake kuwa balozi katika Jamhuri ya Afrika ya Kati ni rasmi na uteuzi huo ulifanywa na rais wa nchi. Bwana Baker alisema wiki iliyopita ana hadhi ya kidiplomasia baada ya kuteuliwa kuwa afisa maalum wa michezo na utamaduni katika ubalozi wa nchi hiyo mjini Brussels. Alisema hii inampa hifadhi dhidi ya kufikishwa mahakamani nchini Uingereza kutokana na kufilisika. Rais Donald Trump ametishia kutoza ushuru wa 20% kwa magari yanayoingizwa nchini Marekani kutoka Muungano wa Ulaya ikiwa muungano huo hautaondoa ushuru kwa bidhaa zake za Marekani. Matamshi yake yametolewa siku ambayo ushuru wa kulipiza kisasi kwa bidhaa mbalimbali za Marekani unaanza kutekelezwa kujibiza ushuru uliowekwa na Marekani kwa aluminium na chuma. Washindani wakuu wanaogombea urais nchini Uturuki wamelaumiana vikali kwenye mikutano ya hadhara kabla ya kufanyika uchaguzi siku ya Jumapili. Katika matukio 7 mjini Istanbul, Rais Recep Tayyip Erdogan alimfokea mpinzani wake wa chama cha Democrat Muharrem Ince. Rais Erdogan alizungumzia sana jinsi Bwana Ince alivyorekodiwa katika sauti akimfokea mfanyikazi mmoja wa kumpokea watu kituo cha polisi kuhusu kutokuwepo mlinzi wake wa polisi, akisema hii inaonyesha Bwana Ince hafai kabisa kuwa rais. Kikosi cha kudumisha amani kilichopo katika eneo lenye hatari kabisa duniani ni kile cha nchini Mali. Wanajeshi 160 wameuawa tangu kuanzishwa kwa kikosi hicho miaka 5 iliyopita wakati waasi walipojaribu kufanya mapinduzi. Na wakati huo huo, vikosi maalum vya Ufaransa na Marekani vinajaribu kuyatokomeza kabisa makundi ya kijihadi. Kundi letu la BBC limekutana na wanaojaribu kusaidia kudumisha amani. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Angalia misikiti hii mikongwe ya Mali, ina utajiri wa kihistoria na umaarufu wake umekuwa na kivutio kikubwa sana kwa watalii. Lakini haya yamekuwa ya kale, kwani sasa hali ndio kama hivi. Al-Qaida na wapiganaji wa kundi linalojiita Islamic State hushambulia misafara ya kijeshi. Mabomu ya kutegwa pembezoni mwa barabara yamekuwa yakitumiwa sana. Uwanja wa ndege wa Timbuktu umebaki hali kama hii baada ya kushambuliwa mwezi Aprili, wakati vikosi vya Ufaransa na Umoja Mataifa kufanya ndio makao yao hapa. Mwanajeshi mmoja wa Umoja Mataifa ameuawa. Jina jingine hili kuongeza katika kumbukumbu ya Umoja Mataifa kuwa Mali ni eneo lao hatari kabisa duniani.
That is the main problem we have to cope with, and we have to face that violence.
Ni tatizo kuu linalotubidi kukabiliana nalo na hutubidi kupambana na fujo.
We have to protect ourselves, we have to protect the mandate, we have to protect the UN system, and we have to protect.
Lazima tulinde mamlaka, mfumo wa kibinadamu na kuwalinda raia.
Kikosi hiki kina watu 14,000 kutoka takriban nchi 60 na gharama ya dola bilioni 1 kwa mwaka. Ili kuweko kwao tu hapa ndio kunasababisha kulengwa na wanajihadi. Msafara huu unaolindwa vilivyo unaweza kushambuliwa na mabomu yaliyotegwa kando ya barabara, lakini inabidi kwenda kukutana na viongozi wa jamii na vijana kuzungumzia usalama. Kundi hili la Umoja Mataifa lina orodha ya mambo ya wanayotaka kuzungumzia. Wanajaribu kuwajumuisha watu na kuona jinsi gani wao wanaweza kusaidia. Lakini watu wazima hawawezi kuzungumza wazi, wanahisi tayari wanajihadi wamo miongoni mwao. Watoto hapa hawachezi soka wala nini. Redio ziko kimya na shule zimebidi kufungwa. Mataifa nchi za magharibi yanalinda jangwa kukabiliana na kundi jipya linaloungwa mkono na Al-Qaida na tishio linalozidi la kundi linalojiita Islamic State.
Certainly with the collapse of the physical caliphate in Iraq and Syria, the load of foreign fighters that have moved to the caliphate are likely to go somewhere.
Kuanguka kwa utawala wa kikhalifa nchini Iraq na Syria, wapiganaji wengi wa kigeni ambao walikuwa huko watakwenda kwingineko, na ikiwa watakuja hapa, basi itakuwa ni pigo kubwa kwa hali ya usalama Afrika Kaskazini.
And if they come here, that could be.
Ni hali ya kutatanisha. Baadhi ya wanajeshi wanajaribu kuleta amani, wengine wapo hapa vitani. Suluma Kasim, BBC.
Na matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar Kanasi.
Karibu, hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Waziri wa habari wa Sudan Kusini Michael Makuei Lueth amesema Rais Salva Kiir na kiongozi wa waasi Riek Machar watashiriki duru ya pili ya mazungumzo ya amani wiki ijayo. Waasi wa Sudan Kusini wamesema jambo lililosababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe lazima lichunguzwe ili kuleta amani ya kudumu nchini Sudan Kusini. Wanajeshi 160 wameuawa tangu kuanzishwa kikosi cha kudumisha amani nchini Mali kilichoanzishwa miaka 5 iliyopita wakati waasi walipojaribu kufanya mapinduzi. Wakati huo huo, vikosi maalum vya Ufaransa na Marekani vinajaribu kuyatokomeza makundi ya wapiganaji wenye itikadi kali. Na kabla hatujaendelea na matangazo yetu ni kwamba katika kombe la dunia Serbia 1 Switzerland bila. Tuzo ya Malkia wa Uingereza kwa viongozi vijana hutolewa kila mwaka kama njia mojawapo ya kuitambua kazi inayofanywa na vijana hawa katika jamii mbalimbali za mataifa ya Jumuiya ya Madola. Vijana waliofanikiwa huletwa Uingereza ili kukutana na wafanyabiashara mbalimbali na pia kupata nafasi zaidi ya kubadilishana mawazo. Kati ya walioalikwa mwaka huu ni Alice Ahadi Magaka kutoka Tanzania, ambaye alitutembelea katika studio zetu hapa London, na naanza kwa kutueleza mradi wake unahusu nini.
Mradi wangu unaitwa The Pink Box Project ambayo unahusiana na masuala ya hedhi na wanawake katika jamii ya Kitanzania. Na mabadiliko tulioleta, kwanza tunawasaidia wale wasichana ambao hawana uwezo wa kujipatia taulo za hedhi kwa kuwaunganisha na wale wenye taulo za hedhi. Kwa hiyo sisi tunaunganisha wenye uwezo wa kununua hedhi na wasiokuwa na uwezo kwa ajili ya kufanya wanawake wote waweze kupata taulo za hedhi wakiwa kwenye siku zao.
Sasa ukisema wenye ilikuwaje ukafikiria kuanzisha mradi kama huu?
Miezi kadhaa kabla ya kumaliza kidato cha sita, nilikuwa naenda kwenye ofisi ya matron wa shule. Kwa hiyo nikakutana na huyu msichana analia na amechafuka sketi yake, na mimi kama mwanamke niliguswa kwa sababu ni kitendo ambacho kingetokea kwangu mimi ningejisikia vibaya sana. Kwa hiyo nikaamua kuchukua hiyo changamoto na kuunda timu ya watu 6 na kutengeneza solution au kutengeneza suluhisho kwa ajili ya hiyo changamoto.
Sasa mnalenga wasichana kutoka umri upi?
Tunalenga wasichana kati ya umri wa miaka 13 mpaka 19 ambao ni sawasawa na wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi kidato cha sita.
Sasa hapa naona mnaangalia sekondari. Unajua kuna wakati mwingine watoto wa kike wanabalehe wakiwa na umri mdogo, bado katika shule ya msingi. Hao mnawaangalia pia?
Tumeliangalia hilo swali kwa ukaribu na tunalifanyia kazi kwa sasa.
Tuangalie changamoto. Kila mradi unakuwa na changamoto. Zipi zinakukabili?
Kwa hiyo changamoto tunayokumbana nayo mara nyingi ni kwamba unakuta tunakuwa tuna malengo ya kuwafikia wanafunzi kadhaa kwa huo mwaka, lakini kulingana na utofauti kati ya shule moja na nyingine, unakuta tunataka kufanya kipindi na shule fulani na wanakuwa wana ratiba zao zingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavikabili katika kila siku ya miradi yetu. Na pia kitu kingine ningeweza kusema huu mkusanyo wa taulo za hedhi unatofautiana kati ya mwezi mmoja na mwingine. Kwa hiyo kuna miezi tunapata watu wengi sana na kuna miezi tunapata watu wachache. Kwa hiyo unakuta hata lengo letu muda mwingine halifikii kwenye kile kiwango ambacho tunakitarajia.
Hii tuzo itakusaidia vipi katika miradi yako?
Hii tuzo kwa kweli itanisaidia kwenye kipengele cha kupata ile experience au uzoefu zaidi katika kazi hii, kwa sababu kwa kuja hapa London nimefanikiwa kukutana na baadhi ya watu ambao wanafanya kazi kama ninayofanya. Kwa hiyo tumebadilishana mawazo na ninaamini nitakaporudi Tanzania nitaweza kuitumia hiyo na kuweza kuendeleza mradi wangu.
Ni Alice Ahadi Magaka huyo kutoka Tanzania.
Daniel Mirera, kijana kutoka Kenya, ana kipaji ama uwezo wa kipekee wa kuandika kitabu kikiwa kimepinduliwa, yani kutoka juu chini ama chini juu. Mwanafunzi huyu wa somo la sheria aliye na umri wa miaka 23 pia anasoma kitabu upande wa juu ukiwa chini. Anasema amekuwa akiandika na kusoma hivyo tangu kuzaliwa kwake. Huwa anajiandikiaje majibu ya mitihani? Huwa anatumia simu vipi? Anthony Irungu alikutana naye.
Watu hushangaa sana, wananiuliza unaandikaje hivyo, mbona unaandika hivyo? Hebu tuandikie kiasi. Kwa majina ni Daniel Mirera na niko na kipawa ambacho ni cha kuandika kitabu kiwa upside down. Nimekuwa nikiandika hivi kwa miaka 20. Nikiwa darasa la chekechea, mwalimu wangu alikuwa anasema sifai kwenda darasa la kwanza kwa sababu bado sijaelewa jinsi ya kuandika vizuri. Changamoto naweza sema nimekumbana nayo ni viboko. Nimekuwa nikipewa viboko nikiwa mdogo, nikiambiwa andika vizuri, mbona unaandika vibaya? Lakini nilivumilia viboko na nikaendelea kuandika hivi. Nikijibu maswali katika mitihani, kwanza napindua kitabu, ile booklet, ile kitabu, ile karatasi ya majibu, na kisha nikishapindua naanza kuandika kutoka kulia kwenda kushoto na kutoka chini kwenda juu. Mi kwangu naamini hakuna normal. Normal ni ile yenye wewe unasema. Kwa hivyo mi kwangu sionangi, sikuwagi na ile maswali nikijiuliza ati ni aje, mbona mi peke yangu ndo naandika hivi ama sijiulizagi hayo maswali. Wakati natumia simu ama kompyuta, natumia tu kama watu wa kawaida. Kwa hiyo hiyo sipindui.
Naam, ni Daniel Mirera huyo na kipaji chake hicho ambacho si cha kawaida. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar. Na karibu tena katika Dira ya Dunia. Hapa tunaungana naye Zawadi Machibya katika michezo. Zawadi, karibu.
Naam, asante Mariam. Na ngoma zitapasuka hii leo kwa kuchezwa Afrika baada ya Super Eagles kuwageuzia mambo Iceland na kuibuka washindi katika mabao mawili safi kabisa. Ahmed Musa alifunga magoli yote mawili na kuonyesha kivumbi Iceland ambao ndio mara ya kwanza katika mashindano haya wanashiriki. Sasa wamevuruga kabisa hesabu katika kundi D huku kila timu ikiwa imesalia na mechi moja ya kucheza. Super Eagles wamebanduliwa iwapo wangeshindwa mechi ya leo. Kupitia ushindi huu, Nigeria wamesogea kutoka mwisho katika kundi hadi kuwa wa pili wakiwa na alama 3, 2 mbele ya Argentina na Iceland. Kibarua sasa kipo kwa Super Eagles kuhakikisha wanashinda Argentina katika mechi hiyo mjini St. Petersburg, ndio wajihakikishia nafasi katika 16 wa mwisho. Tukiachana na wa Nigeria na sherehe zao za timu zingine za Afrika ambazo zinasubiriwa Jumamosi ni Tunisia wanakutana na Ubelgiji. Kocha wa Tunisia amesema kuwa mechi hiyo ni muhimu zaidi kwao kushinda iwapo wanatarajia kuonekana awamu ya mtoano. Jumapili nao Senegal wanaingia uwanjani kujaribu kurudisha msisimko kama wa kwanza wanapokutana na Japani katika kundi H. Philippe Coutinho na Neymar wamefanikiwa kuikingia timu yao dhidi ya uhasimu wa Costa Rica baada ya mechi nyingine iliyotilia shaka katika kombe la dunia mwaka huu. Awali kulionekana kama timu hiyo ya Amerika Kusini ilikaribia kutoka sare ya pili, lakini kiungo cha kati wa Barcelona Coutinho alipokea na kumalizia maandalizi ya Roberto Firmino, na wakiwa na sekunde chache tu zilizosalia, mchezaji ghali kabisa duniani Neymar alionyesha thamani yake kwa kufunga kazi kwa bao lake tamu kabisa.
Mwanzoni walionekana kuwa na wasiwasi walipokataliwa mkwaju wa penati katika dakika ya 78. Kwa sasa Brazil wanaongoza kundi lao la E, wanahitaji sare tu katika mechi yao ya mwisho na Serbia ili wafuzu. Serbia kwa wanacheza mechi yao dhidi ya Uswizi, lakini wanakuja katika mechi hii wakiongoza baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Costa Rica, huku Uswisi wakiwa na sare ya 1-1 na Brazil katika mechi yao ya ufunguzi. Hili ni kombe la dunia la kwanza kutumia video ya kusaidia kutoa uamuzi, yani VAR. Huu ni mtambo unaoruhusu maamuzi ya mechi na kushauri na kurejelea kwenye skrini uwanjani ikiwa kuna tukio linalohitaji au linalodhaniwa kuwa ni la rafu ya penalti, na hapo hapo wanachukua uamuzi. Hata hivyo, uamuzi wa refa bado unakuwa ndio wa mwisho. Tangu kombe hili la dunia lianze, VAR imepokelewa kwa hisia mbalimbali, huku wengi wakishutumu kuwa imevuruga mambo zaidi na hata kuleta ubishi kuhusu mechi. Lakini huu ni mradi mkubwa wa shirikisho la soka duniani FIFA na unatarajiwa kutumiwa zaidi baada ya kombe la dunia. Basi je, Afrika ina uwezekano wa kuutumia pia? Rais wa shirikisho la soka wa Nigeria anasema hana wasiwasi na VAR.
It's something that's very good. What the VAR,
VAR ni kitu kizuri. Huu ni mtambo unaosaidia kupunguza makosa katika uwanja na majuto yote katika maamuzi ya mechi. Inapunguza kwa kiasi kikubwa. Nadhani upande wa Afrika ni kitu bila shaka tutazingatia kutumia, lakini tujue kwanza lazima kuweka miundombinu sawa. Tuhakikishe viwanja vyetu vinao uwezo wa kutumia VAR pia.
the video assisted.
Naam, Mariam, ni hayo tu katika habari za michezo.
Asante sana Zawadi. Na basi sasa tuangalie ulichotuandikia katika ujumbe wako kwenye mtandao wetu. Leo tulikuwa tunazungumzia kuhusu vipawa. Kingi Sofa Nyegezi anasema huku tunao wataalamu wa kuandika kwa kutumia midomo. Naye Jafar Kopo anasema kuna mtoto pia ilisharipotiwa ana uwezo wa kutaja majina ya viongozi wa nchi tofauti ulimwenguni, hali ya kwamba hajaanza hata shule ya awali. Naye Mzaile Kiando anasema kijijini kwetu kuna mzee anatoa asali bila kutumia moto. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari, taarifa kuu usiku huu. Waziri wa habari wa Sudan Michael Makuei Lueth amesema Rais Salva Kiir na kiongozi wa waasi Riek Machar watashiriki duru ya pili ya mazungumzo ya amani wiki ijayo. Waasi wa Sudan wanasema sababu zilizosababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe lazima zichunguzwe ili kuleta amani ya kudumu nchini Sudan. Na hatimaye polisi California wamejikuta wanamuokoa mhalifu mmoja aliyekuwa anajaribu kupora katika gari. Dubu mweusi alijikuta amenasa katika gari alikokuwa anasaka chakula. Alikuwa ameharibu gari hilo vibaya sana. Polisi walishindwa hata kufungua mlango. Kwa hiyo ikambidi mkuu wa polisi avunje dirisha kumuokoa dubu huyo. Dubu baada ya kuokolewa alikimbia mwituni bila hata kusema asanti. Na bila shaka wenye gari waliachwa na hasara kubwa kabisa kutokana na uharibifu uliofanyika. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Umeona hayo mambo Zawadi?
Naona mambo hayo mamu. Mimi ni Zawadi Machibya, asante sana.
Mariam Omar nawatakia usiku mwema, laleni salama.